Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko msibani, katika msiba wa aliyekuwa mtoto au binti wa mzee Zahiri Ali Zorro, binti anakwenda kwa jina la Maunda ambaye ni dada wa Banana Zorro. So katika msiba wa Maunda bwana, ni kwamba mambo mengi sana yamejitokeza na wasanii wengi sana wamejitokeza, akiwemo pia Harmonize Konde Boy, bila kumsahau alikuwepo pia Kajala, kitu ambacho kimemake headline zaidi kwa siku hii ya leo. Lakini wote hawa bwana, ni kwamba kujitokeza kwao kumekuwa na mchango mkubwa sana katika msiba huo, hususan kwa upande wa Harmonize bwana, mara tu baada ya kufika ni kwamba kulikuwa na shamra shamra nyingi kwa namna moja au nyingine. Anazungumzia ni kwamba media zote zilikuwa zimejikusanya kwa lengo tu la kumrekoda au kufuatilia vitu ambavyo Harmonize anavifanya pale msibani. Lakini kulikuwa na wasanii wengine kutoka engo tofauti tofauti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo Joh Makini, alikuwepo MC Pilipili, Mrisho Mpoto, Mwasiti na wengine wengi, hususan upande wa waigizaji walikuwepo wengi sana. Na pia vile vile upande wa Bongo Flava. So in short ni kwamba Maunda Zorro bwana amesindikizwa na watu wengi mno katika tasnia hii hapa ya wasanii kwa ujumla, lakini wasanii wa WCB hawakuwepo, kitu ambacho kimefanya mzee mzima Mwijaku bwana amezungumza mambo mazito akidai kwamba kwa vile wasanii wa WCB hawakuwepo basi watengwe na wenyewe pia katika mambo yao, watu wasijitokeze, hata waandishi wa habari wasijitokeze katika mambo ya wasanii wa WCB. Sikilize hapa Mwijaku.
Yote hatukuwaona, lakini yule amekuja kwa sababu ya mkubwa na wanao, hakuja kwa sababu ya uchafu. Tuwatenge, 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 tuwatenge kwenye mambo yao na sisi tusijitokeze.
Ukiwa na maana gani?
Hata nyinyi waandishi tuwape discipline, tuwatenge.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku akidai kwamba wasanii wa WCB hawajajitokeza katika msiba wa Maunda Zorro, hivyo basi wanatakiwa watengwe katika vitu vyao na wenyewe pia watu wasijitokeze. So hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku. Lakini ukiachana na hilo, vitu vikubwa ambavyo amevifanya Mwijaku kumuhusu Harmonize ni kwamba Mwijaku bwana alimng'ang'ania kweli kweli. Mwijaku bwana alimng'ang'ania Kajala mara tu baada ya Kajala kuonekana, basi Mwijaku alimng'ang'ania Kajala akiwa anamnong'oneza mambo fulani hivi, ambapo yeye mwenyewe Mwijaku akadai kwamba alichokuwa akimwambia Kajala ni kwamba alikuwa akimnong'oneza kuwa ahakikishe tu anamfikiria ndugu yake ambaye ni Harmonize. Yani alikuwa Mwijaku anapendekeza ule msamaha wa Harmonize, yani Harmonize apate msamaha kutoka kwa Kajala. So hicho ndo kitu ambacho kimetrend zaidi kwa siku hii ya leo huko mitandaoni, ni issue ya Mwijaku kuwa akizungumza na Kajala kumwambia kwamba amuombe msamaha Kajala. Amsamehe Harmonize. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha iwe ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, swala zima la Mwijaku bwana kumng'ang'ania Kajala kuwa amsamehe Harmonize.
Mimi naondoka. Ujumbe uko pale. Unamwambia nini Kajala? Amsamehe ndugu yangu.
So hicho ndo kitu ambacho amejibu hapo Mwijaku kwamba baada ya kuulizwa kwamba ulikuwa unamwambia nini Kajala, akasema kwamba yeye alichokuwa anamwambia ni kwamba amsamehe ndugu yake ambaye ni Harmonize. Pia vile vile akagusia kwamba aende akachukue ile gari ambayo Harmonize amemnunulia Kajala. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend, lakini pia vile vile Harmonize amepewa nafasi kubwa sana katika msiba huu, ambapo Harmonize bwana amepewa nafasi ya kuweka ua, shahada la maua katika mazishi pale kaburini. Ni kwamba shahada la maua limewekwa na Harmonize kwa kuwakilisha wasanii wengine wote, ambapo hii nafasi alipendekeza moja kati ya watu ambao wamempigia kifua Harmonize alikuwa ni Mwijaku, ndiye ambaye baada ya watu kusema kwamba kwa upande wa wasanii nani Anayewawakilisha Mwijaku alishout fast kabisa, Harmonize popote uliposogea hapa mbele uweke shada la maua kwa niaba ya wasanii wote. So ni kwamba Harmonize bwana ndiye aliyepewa nafasi hiyo, yeye ndiye aliyeweka shada la maua kwa niaba ya wasanii wote, na wakati baada tu ya kuweka bwana ni kwamba Harmonize akapata fursa pia vile vile ya kuzungumza mambo mawili matatu, ambapo akagusia akisema kwamba kifo ni kitu ni kama ibada kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile kifo ni kama mawaidha, yani tunakumbushwa kwamba kuna kufa, wanadamu asijisahau. Na ukizingatia ni kwamba amegusia pia mema ambayo ameshawahi kuyafanya Maunda Zorro, kwamba ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wakimpenda, na ndio maana watu wengi sana wamejitokeza katika mazishi yake, na pia vile vile ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu hata siku 3 au 4 nyuma alijitokeza katika msiba wa rafiki yake, lakini wakati msiba wa rafiki yake unakwisha ndipo na yeye pia akapata ajali na kufariki. So yote hayo ni kwamba Harmonize aliya point out wakati alipopewa nafasi hiyo ya kuzungumza kama moja kati ya watu ambao kwa kuwakilisha wasanii wenzie.
Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku 3-4 tu nyuma naye pia alitoka kumsindikiza mwenzie pia.
So hayo ni moja kati ya maneno ambayo amesikika mtu mzima Harmonize Konde Boy akiwa anayazungumza kwamba kifo chake kimekuwa ni kama mawaidha kuwakumbusha watu wengine, na pia vile kwamba kuna kifo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile Harmonize amegusia kwamba watu wawatoe, wawasaidie, wawakumbuke, wawafariji, wawe nao pamoja wasanii pamoja na watu wengine katika jamii wawe pamoja na familia ya mzee Zahir Zorro katika swala zima la kuwalea watoto watatu ambao wamebaki, watoto wa binti MAUNDA Zorro. Tunafahamu kwamba MAUNDA Zorro amefariki, lakini alikuwa ni mama wa watoto watatu. Hivyo basi watoto wake watatu bwana wamebaki ambao bado ni wadogo, ni watoto wa kiume. Hivyo basi watu wajitolee, wawe mstari wa mbele katika swala zima la kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata malezi bora na vitu na mahitaji yote kwa ujumla, yani waisupport familia ya mzee Zahir Zorro pale kutakapohitajika msaada katika swala zima la support kwa namna moja au nyingine. So hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize Konde Boy amevizungumza kipindi alipopata nafasi hiyo, alipopata hiyo fursa ya kuzungumzia swala zima la katika huu msiba wa MAUNDA Zorro, alipopewa nafasi ya kuwa kama msemaji kwa kuwakilisha wasanii wote ambao wamejitokeza siku hiyo.
Ombi.
So mambo kiukweli yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mengi sana, na matukio ambayo yamejitokeza ni mengi pia vile vile, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi vile vile. Nataka nikusomea hapa baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na hii kitu ambacho kimejitokeza, ambapo watu wengi sana wamempongeza Harmonize kwa vitu vizito ambavyo amevifanya. Kwa mfano hapa anaitwa Mrisho Ziada Mrisho 5 amesema kwamba bwana, kiukweli Harmonize ameongea pointi. Sonda John amesema kwamba bwana, maneno ya kiutu uzima, shikamoo Bakhresa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hawajaonana na Kajala huko kweli, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana Tembo Jeshi, maneno ya busara kabisa. Huyu anaitwa Bedley Leila, huyu anaitwa Leila Bedley ameandika hivyo. Rachel ameandika kwamba bwana, mbona wasanii wengi walikuwepo msibani, ameuliza hivyo. Kwa sababu kiukweli angegeuka kumwangalia Kajala kama yupo hapo karibu. Huyu jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kumbe kaenda msibani sasa ashamuona Kajala, hivyo asije kutusumbua tena. Huyu amekuja kuzungumzia hiyo issue kwamba Harmonize kama alikuwepo msibani na Kajala pia alikuwepo msibani, nadhani wameonana, asije akaja tena kuwasumbua watu awapeleke ujumbe kwa Kajala wakati washaonana pale pale msibani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.